Nchini ni kwamba shughuli ya kupiga msasa maafisa wa ngazi ya juu katika idara ya polisi iliingia siku yake ya pili hii leo. Kamanda wa chuo cha mafunzo kwa polisi cha Kiganjo, Peter Kavila, alijitetea dhidi ya shutuma za ufisadi na mapendeleo katika kuajiri makurutu, huku mkurugenzi wa marekebisho katika huduma ya polisi Jonathan Koskei akijitetea dhidi ya madai ya kuwafuta maafisa wa polisi waliohudumu chini yake kiholela. Patrick Amimo anaarifu.
Alipofika mbele ya jopo linalochunguza utendakazi wa maafisa wa polisi ili kutathmini iwapo wataendelea na kazi au wapigwe kalamu, Peter Kavila ambaye ni kamanda wa chuo cha mafunzo kwa polisi cha Kiganjo alikabiliwa na shutuma za ufisadi na akalazimika kujitetea.
It is alleged that you collected money from students and did not issue receipts for accountability purposes. When this is calculated against 2,223 students, it's coming to approximately 2.9 million.
It's a fund which actually is controlled by the Director of Studies Junior Training Wing, specifically for the students.
Abdi Omar Shurie ambaye ni kamanda wa chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala Embakasi alishutumiwa kwa kuwa na kiburi na alijitetea.
When you are training a civilian to be a police officer, there is some circumstances which force you to push the person in order to complete the assignment.
Jonathan Koskei ambaye ni mkurugenzi wa marekebisho katika huduma ya polisi alijitetea dhidi ya madai ya kuwafuta maafisa waliokuwa wakihudumu chini yake kiholela.
We've seen members of the public lynching suspects because of they do not trust. They believe that everybody at the police station is corrupt. That is why a suspect is being released, including such a notorious robbery suspect. So it was wrong, painful to the people who had been offended by this person, and that is why such action had to be taken.